Jina la Yesu Kristo. Toka hapo. Toka.
Wacha, wacha, nimefungua, nimefungua, nimefungua.
Toka hapa. Toka. Unadhani unanidanganya hapa ati nitoke?
Nimefungua aki, nimefungua.
Nitoke niende na unafunga. Nitoke niende na nimefunga hapa.
Nimefungua. Unanimaliza.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ah, ni mama, nimefungua,
Katika jina, toka hapo. Yes, hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe to subscribe. Imekuwa ni safari si rahisi. Tumetembea mpaka huku. Huku naye ni mali nyingine. It is not easy. It is the toughest area yenye tume experience. Tuko dehydrated, huku hakuna chakula, lakini sasa tutafanya nini? Tuliamua tuanze mission kwa sababu tulikuwa tumepatiwa siku mbili, na kwa before siku mbili ziishe, niliona wacha mimi nianze kuchomoka. Mnakumbuka pia wenye tulipigana na hizo mapepo kule tukiwa na kina nani huko, walijitokeza. Hata mimi nilishangaa, nilishangaa kabisa nikikutana na pastor ambaye nilikuwa naingia kanisa yake niki nini huko nikitoa fungu la kumi, nikitoa kila kitu, kumbe yeye ni mmoja wa watu. Ndio maana nimekuwa nikihisi nguvu zangu zinaisha, usiku nasikia napumua sana, nikitembea na hema sana, na mimi ni mtu wa tizi, so nilikuwa nashindwa ni namna gani. Saa zingine kichwa inaniuma, saa zingine nafeel uchovu ile si ya kawaida, kumbe ni damu yangu walikuwa wanamumunya, walikuwa wanamumunyanga damu yangu. So guys, nilishukuru sana kwa wenye wameniombea, kwa wenye wamesimama na mimi mpaka hapo penye tulipo. Itakuwa safari fupi, otherwise mpaka saa hii bado siko sawa, siko sawa kwa sababu wale watu walikuwa wamenikunywa zaidi, wamenivuruta damu mingi. Na sasa ndio niliambiwa, nilienda kwa daktari akaniambia kwamba nijaribu ninunue mafruits na vitu kadhaa ili niweze kurudisha nguvu. Hata leo ilikuwa nitoke nikuje hadi hapa, lakini sasa juu sasa singeweza kungoja, nikaona wacha mimi nitoke. Anyway, nguvu bado ndio sijarudisha. Juu mliona huko venye kuwa na hata side kukiwa pa ni mlima na mabonde, upande ushuke, upande ushuke. Anyway guys, natumai mko fresh. Mimi nimefurahia. I was cleansed huko Kinariaga, tulipiga huko kazi, mliona vitu tulidili na mapepo akajitokeza, na kumbe Mungu anatenda mambo yake. Walijitokeza wenyewe, kwa sababu mimi nilikuwa nashindwa hii kitu ilijitokeza wapi, na nikakuja kugundua kumbe wako wengi. Ndio maana hadi wananizuia nisiingie mission, kwa sababu wanajua nikiingiza mission nitakuwa nimeongezwa umaarufu, na hiyo umaarufu ndo wataki. Niliona waliteka hadi dadangu. Tafadhali sasa nishajua nani waliteka dadangu. Walikubali hao ndo walichukua nguvu zake, walikubali pia hao ndo walimwangamiza. Lakini sasa kwa hayo yote ukweli ulijulikana, hakuna isiyokuwa na mwisho. Walijitokeza, mkawaona, tukadeal nao, tukafanya juu chini mpaka sasa tulipo. So tuko katika hii safari. Safari si rahisi, ni safari ya njaa, ni safari hakuna maji, kwa sababu hakuwezi beba maji ati mtungi moja ati tunakuja tumebeba, itatuongeza uzito. Huku naye ni kuzito, si ati ni kurahisi. Ndio tufike hadi hapa, na ujue mimi nafuata antena, nafuata antena venye zinanipeleka, zikinidirect hivyo hivyo ndo mimi naenda, kwa sababu mliona nilipewa maji, wenye wali request ya kwamba enda kukutana na Riaga upewe maji. Maji leo nimekuja nayo, na hii ni maji yenye pia nakunywa na pia inaweza mwagia nayo nini maadui. Cameraman ndo tumekuja naye kwa sababu nilihapo kuiongeza ijae jae. So guys, ukisikia vile naema si ati ni kurahisi. I am doing my level best ili niendelee na hii safari, si safari rahisi. So keep subscribing, keep liking, keep sharing as we continue with the toughest mission, ambayo ni mission si rahisi. Kwa wale pia wanakuja kuniombea, wananitakia mema, wananisukuma, Mark ondoka twende mission. Ndio hawa sisi ndio tumeondoka sasa. Huku sasa it's your support. Juu huku siku rahisi, ni mambo ngumu, jua imewaka. Hata ukiona nimesimama hapa si rahisi. I am here na it is not easy, kwa sababu sasa mfuko pia sikuwa sawa kimfuko, singeweza kuja tukiwa watatu. I needed like enough money ndio nibebe cameraman na one security, but sasa tungeweza ngoja, we didn't have enough money, so ndio maana ndio hawa sisi tunaondoka. So mzidi kutuombea As we keep on moving. Cameraman, tuendelee. Huko hali nasikia tu nguvu imeniishia. Nguvu imeniishia kabisa. Tuna move. Oh, kitambaa pia nilibeba, ndio hii na maji. Tunaendelea na hii safari. Huku mambo ni ya kiajabu. Huku hata sijui hizi mahindi zilitolewa huku lini. Endelee kusonga bana. Sina nguvu. Chakula hakuna. Chakula hakuna. Hali pia si hali. Hali pia si hali hapa. Huku mambo ni tafashi. Antena zinaniambia tu twende hivi. Na sisi tutasonga tu. Tutasonga tu kabisa. Tutasonga. Kwani kuna nini? Tunaogopa nini? Mungu wa baraka, iya. Mungu wa baraka. Mungu wa baraka. Cameraman. Twende. Huku nasikia kuna mto. Huku lazima tutasafisha huku. Huku tumekuja kusafisha. Kuna muda wa kungoja. Mambo ni vulai. Mambo lazima itakuwa vulai. Mambo itakuwa vulai. Njaa. Njaa yao. Hey. Hata mtu anaweza zimia. Cameraman, hebu kuja. Huku ndo nasikia maelekezo. Hizi zinanidandia kwa mguu. Vitu mingi bana. Ma blackjacks. Na huku niliambiwa ni move na silence. Sasa huku ndo tutakuja kuoperate. Hii ndio area of operation. Hey. Hizi ni blackjacks. Area of operation. Hey, hey, hey. Cameraman. Huku. Na huku naanza kusikia uzito wingine si ya kawaida. Nasikia uzito yenye si ya kawaida. Huku kuna uzito ile si ya kawaida. Salale. Huku na kuna mto huku. Huku ni kunoma. Kuna kitu iko huku na sio kitu ya kawaida. Kwani kuna mali ingine tungepelekwa bana jamani? Lazima tungekuja huku. Lazima tungekuja huku. Cameraman. Njaa, nguvu. Walininyonya damu kwelikweli. Lakini ni masaa yao. Ni masaa yao. Ni masaa yao. Lazima tumalizane. Lazima tumalizane. Umesikia? Nani ananiita? Ndio maana nasikia kuna uzito ama ni sister yangu. Zamu uko pande gani? Kwani mti inaitanga mtu? Hebu ona kamera, mti inaita mtu. Sikia. Hisi ni mti. Ishinde katika jina la Yesu Kristo. Kazi ya maji imefika. Ngoja. Nani ananiita? Na mbona kunywa? Wacha kuniita. Tangu lini mti gani inaita mtu? Mti gani inaita mtu?
Hunioni?
Ushinde katika jina la Yesu Kristo. Ushinde katika jina la Yesu Kristo. Ushinde katika jina la Yesu Kristo.
Mark.
Nini?
Mark.
Nini?
Unaniona?
Mti gani? Cameraman anaona mti inaongea. Ai. Wewe umetoka wapi?
Haujaniona mahali.
Nisai kuona wapi? Cameraman, kuja uone mti imezaa.
Hujawahi Na vile nakujua vizuri.
Mti imezaa. Cameraman. Hey! Hebu ona tu mguu yangu. Eh?
Niangalie vizuri, hujai niona mahali?
We, mti imekuzaa. Umetoka nyumba ya mti.
Haujai niona mahali Mark?
Nishai kuona wapi? Eh? Nishai kuona wapi? Wapi?
Wale wasichana wanne wenye naotanga nao hujai niona anytime.
Wenye naota. Umetoka wapi nyuma ya mti?
Mimi ni mmoja wao wasichana wenye naotanga nao.
Umezaliwa na mti?
Sijazaliwa na mti.
Na unafanya nini hapa?
Nimekuja kukustop hiyo mission unaenda, hautawezana nayo.
Mission naenda.
Hautawezana nayo.
Najua wenye amekutuma.
Sitakubali uende.
Najua wenye amekutuma.
Unakumbuka hizi earrings?
Earrings mimi, kwani mimi ni mwanamke ama mimi ni gay navaanga earrings?
Unakumbuka hizi earrings? Na hii necklace unaijua?
Hizo ni nini? Sisi hiyo umetoa wapi?
Wewe unajua hii necklace?
Mimi sijui hizo ni nini. Kwani earrings kila mtu anavaanga earrings?
Uzikumbuki hizi? Haukumbuki hizi earrings na hii necklace?
Nakumbuka earrings na necklace kila mtu anavaanga.
Hakuna mahali ulikuwa umezitoa.
Nimezitoa wapi? We, huyu anasema nini huyu?
Hakuna mahali ushaiziona.
Nishaziona wapi?
Na si unatafutanga bibi?
We.
Niangalie vizuri.
Nikuangalie ndo nini nifanyike?
Niangalie vizuri, mimi ni mrembo. Si unatakanga bibi?
Nataka bibi mgani?
Mimi sasa nimekuja nikuwe bibi yako.
We, usinikaribie. Kwanza umezaliwa na mti.
Kwa nini nisikukaribie na vile nakupenda Mark?
Unaishi wapi wewe?
Huku ndo home.
Huku ndio home. Usijaribu karibu hapa.
Huku ndo home, huku ndo
Ushaikula kitambaa ya sura.
na hiyo haiwezi nishtua.
Nitakupiga kitambaa wewe.
Hiyo haiwezi nishtua.
Earrings unasema nimetoa wapi?
Hauzikumbuki?
Nazikumbuka wapi?
Niangalie vizuri.
Hii umetoa wapi?
Angalia vile inakaa kwanza. Niambie kama ukumbuki.
Na si ni kitu unaweza vaa. Si ni kitu unaweza vaa.
Ukumbuki?
Mimi nakumbuka nini?
Hakuna kitu, hakuna mahali ushaiona hizi.
Nishaiona wapi? Eh?
Basi mimi nimekuja kukustop hiyo mission unaenda na nataka kukuwa bibi yako.
Ndio nini we usinisonge. Bibi ya nani?
Nafaa nikuwe bibi yako.
Mtu amezaliwa na mti.
Sijazaliwa na mtu, huku ni kwetu.
Umetoka nyuma ya mti.
Huku ni kwetu, huku ndo naishi.
Wewe si binadamu. Wewe si binadamu.
Kwa nini mimi si binadamu?
Usijaribu kunikaribia. Ushinde katika jina la Yesu Kristo wewe.
Nitakukaribia. Nitakukaribia.
Cameraman, antenna zinaniambia hizi ndio earrings nilitoa kwa nani? Felista. Hizi ndio nilitoa kwa Felista.
Mbona unakataa nikukaribie na nafaa kuwa bibi yako?
Ah, we. Bibi ya nani? Bibi ya nani?
Bibi yako Mark.
Ati we usinikaribie.
Nimekutafuta, nimekutafuta na leo nimekuona.
Usinikaribie. Wewe.
Leo nimekuona.
We ni mti. Umezaliwa na mti.
Mimi ni mtu.
Mti kwani inazanga? We, simama huko. Usinikaribie wewe, utalia.
Kwa nini nitakukaribia?
We, utakula maji.
Nitakukaribia Mark.
We, si ndio katika jina la Yesu Kristo. Rudi pale umetoka. Rudi pale umetoka.
Acha usinimwagilie hiyo kitu iko na nguvu. Umetoa wapi?
Nimetoa wapi?
Usinimwagilie, umetoa wapi?
Utarudi kwa mti wewe.
Umetoa wapi hiyo?
Utarudi kwa mti. Na mnanizuia mission.
Mwenye amekupea mrudishie.
Nimeanza.
Mrudishie mwenye.
Toka hapa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mtu mgani anaishi kwa mti?
Mrudishie, rudisha kwenye umetoa.
Nimetoa wapi? Wewe unajua penye nimetoa?
Mrudishie tu Mark.
Toa hizo vitu. Toa hizi vitu.
Mrudishie tu tukue pamoja. Sitoi, hizi ni vitu zangu.
Toa hizo earrings.
Siwezi toa.
We usikuje kunizuia mission hapa. Usiende katika jina la Yesu Kristo. Usiende katika jina la Yesu Kristo. Usijaribu kunikaribia hapa. Nani amekutuma unizuia? Oh, akina nani amekutuma?
Hiyo isikujalishe, isikujalishe mwenye amenituma.
We urudi penye unatoka.
Mwenye amenituma isikujalishe. Kenye usinimwagilie, usinimwagilie.
Nimesema rudi. Nimesema rudi. Ndio nakwambia usipite hapa. Usipite hapa.
Usinimwagilie.
Nimekwambia mimi nataka bibi.
Si unatakanga bibi, niangalie vizuri.
Nini?
Niangalie vizuri uone vile na fit.
We ni shumileta. We ni shumileta.
Na fit kukuwa bibi yako, na fit kukuwa bibi yako.
Bibi ya nani?
Au wengine usiwaangalie hata.
Wengine ni akina nani?
Wenye unaangalianga, niangalie mimi.
We usisonge hapa, utaumia. Eh?
Niangalie mimi. Nitakuwa bibi yako, nitakuwa bibi yako.
Nakuangalia nini? Rudi kwa mti yako. Mmeanza kuniattack mapema, si ndio?
Sirudi, naenda na wewe. Tunaenda na wewe.
Si ndio katika jina la Yesu Kristo. Usinisonge. Na usinisonge.
Usinimwagilie.
Usinisonge, sawa? Toa hizo earrings.
Sitoi.
Toa hizo vitu.
Sitoi.
Nakwambia toa hizo vitu. Najua leo tumekuja kazi. Nikisema tumekuja kazi, wacha kufunika hiyo kitu. Wacha kufunika.
Hizi sifai kutoa.
Nguvu ya sistangu mmeficha wapi? Nguvu ya dada yangu mmeficha wapi?
Sister yako ni nani?
Wacha kufunika hiyo kitu.
Sister yako ni nani?
We, usicheze na mimi.
Mimi sijui sister yako.
We, mmefunika nguvu za sistangu wapi?
Tumefunika nini? Mimi sijui dada yako.
Ilisemekana mmechukua mmeweka kwa chupa. We, wacha kucheza na mimi. Wacha kucheza na mimi.
Simjui.
We, Shumileta, wacha kucheza na mimi.
Mark, niangalie.
Wewe, nakuuliza mmeficha wapi nguvu za sistangu?
Sijui sister yako.
Aya, mwenye mlichukua mmemficha wapi?
Sijui, mimi sijamuona.
We, wacha kucheza na mimi.
Sijamuona.
Wacha kucheza na mimi. Wacha kucheza na mimi. Wacha kucheza na mimi katika jina la Yesu Kristo. Mmemfunika wapi?
Hakuna mahali tumemfunika.
Mmemfunika wapi? Eh? Mbona unaishi nyuma ya mti?
Usinikaribie na hizo vitu.
We, mbona unaishi nyuma ya mti?
Usinikaribie na hizo vitu.
Unaenda wapi? Unaishi wapi?
Acha hizo vitu mbali ndo naishi huko ndo kwetu.
We, unaishi wapi? Huku ndo kwenyu, huku kuna nyumba ama ni mahindi?
Ama wewe ni nyondeo unaishi?
Si ndio hii hapa, si ndo naishi? Mbona unaniuliza?
Unaona zile nini cameraman, tukiwa huko na nini zikiburuka, inasemekana huyu ni mmoja wao.
Weka hizo vitu mbali. Ziweke mbali na mimi.
Inasemekana huyu ni mmoja wao. Wewe ndio zile ng'ang'a zilikuwa zinanipita nikipita pale, si ndio?
Ziweke mbali na mimi. Ziweke mbali, tutaishi vizuri tukiwa pamoja na wewe kama bibi.
Unaishi na nani? Nani amekutuma hapa?
Tutaishi vizuri na wewe kama una hizo ziweke mbali.
Umesema kwanza wewe ndio ulikuwa kwa ndoto. Mlikuwa wanne. Wewe ni wa pili.
Eh, tulikuwa
Wa kwanza tulipatana na yeye. Wawili wako wapi?
hao wengine achana nao. Mimi ndo niko, mimi nitakuwa vizuri.
Na mbona nasikia hapo uzito ati mko wengi hapa? Eh?
Mimi ndo niko hapa.
Wewe ndio Oh, hii ndio kingdom yako.
Weka hizo mbali. Weka mbali.
So this is your kingdom.
Usinikaribie.
Inasema antenna zinaniambia hii ndio kingdom ya huyu. I have to beat like 4 kingdoms.
Usinikaribie na hizo vitu.
Huyu ndo ana control miti.
Ziweke mbali kabisa.
Wewe ndo una control miti. Hebu ingia hapo ndani ya mti nione venye uliingia.
Ziweke mbali. Siwezi kuonyesha.
Nataka kuona venye ulitoka. Nasema nataka kuona venye ulitoka ndani ya mti.
Siingi.
Unaingia aje mti inaongea?
Hauwezi ni command, hauwezi ni command.
Mti inaongea aje?
Hauwezi ni sirudi.
Hebu rudi hapo nione. Nasema rudi hapo nione.
Sirudi.
Unajua unafaa maji.
Usinirushie, usinirushie hiyo kitu.
Rudi hapa kwa mti. Nataka kuona hiyo miujiza yenye umetoka ndani ya hiyo mti.
Usinirushie. Usinirushie hiyo kitu.
Inaniambia tunaishi ndani ya hiyo mti. Toka.
Usinirushie, si.
Toka katika jina la Yesu Kristo. Wacha kutoroka nyuma ya mti wewe.
Usinirushie hizo vitu.
Nakwambia ingia ndani ya hii mti.
Siingi.
Naambiwa lazima nimalizane na hii mission ya hapa ndio nivuke to the next kingdom.
Hautaweza, hao wengine wenye wako mbele watakushinda.
Eh. So wewe ndio wa kwanza umetumwa unitangulie.
Kuna wengi, hata sio sisi peke yetu.
Hebu chupa mlificha wapi? Simama hapa.
Hiyo siwezi sema.
We, nakwambia simama hapa.
Usinikaribie na hizo vitu.
Mbona unaogopa hizi vitu?
Ziko na nguvu.
Earrings zile Felista alikuwa amevaa nilitoanga nikatupa.
Ziko na nguvu mingi, ziko na nguvu mingi.
Wewe umepata wapi hizo earrings? Ndio maana wale wanasema wananijua kila mahali na kona zote.
Nakujua sisi wote.
Kila mahali. Utatoka.
Hautawezana na sisi.
Usicheze na sisi.
Hautawezana na sisi. Max, inafaa nikuwe bibi yako.
Bibi ya nani?
Usinikaribie na hizo vitu.
Na jina yangu Mark umejulia wapi?
Wewe hiyo isikujalishe. Kwenye nimejulia jina yako sitaka kujua.
Maliujua jina yangu. Ebu hey. Kwa hivyo mko na details zangu zote.
Zote hakuna kitu hatujui kukuhusu.
Rudi kwa hiyo mti.
Na hiyo mission
Hapa napita.
hautakamilisha.
Nita make sure hapa nimepita.
Hata kama hautapita.
Lazima nitapita hapa. Tafadhali toka hapa.
Haitaweza. Hauendi mahali.
Wewe unajua sikwambii tafadhali. Wacha nikunywe maji.
Usinimwagilie hizo vitu.
Wacha nikunywe maji.
Usinikaribie hiyo.
Antena zinaniambia nikunywe maji.
Wacha kukunywa hiyo maji. Mark,
Kwa hivyo nikikunywa inakuumiza.
wacha kukunywa.
Ako wapi mkubwa hapa? Usipoteze wakati wewe.
Kwenye yako isikujalishe.
Ako wapi mkubwa? Naambiwa kuna mkubwa hapa.
Hakuna mkubwa, mimi ndo mkubwa.
Nataka nivuke huku niende huku.
Mimi ndo mkubwa.
Nataka nivuke niende huku.
Hautavuka.
Hey! Nini umeweka hapo?
Hauwezi vuka. Nimekwambia hapa huwezi pita.
Nini umeweka hapa?
Hautapita.
Wacha nimwage maji.
Hata ukimwaga hakuna vile itakusaidia. Wacha kumwaga. Mark, wacha kumwaga maji hapo.
Namwaga.
Usimwage.
Hizi mahindi zenyu hizi mmetengeneza hapa.
Hata hautapita.
Hizi mahindi yenye mmeweka hapa.
Hautamaliza kenye umeanza hautamaliza.
Lazima. Cameraman, unaona mahali tunafaa kuvuka?
Haumalizi.
Tunafaa kuruka pale. Tunafaa kuruka.
Hautaruka. Utaingia hapo ndani. Kama ukui wangu na utakuwa wa mtu, utakufia pale.
Ngoja. Utajua ujui.
Hiyo maji yako haitakusaidia. Kuna mahali itafika na haitakusaidia.
Utajua ujui.
Saa hii inaweza kuwa inakusaidia lakini kuna mahali itafika na haitakusaidia.
Twende. Hey! Nini iko hapa? We, nini hiyo iko hapa? Nini hiyo iko hapa?
Ni nguvu zangu.
Nguvu zako za nini?
Hautapita.
Hizo ni nguvu zako za nini?
Nimekwambia kama ukui sikuwe bibi yako hakuna mahali.
Bibi yangu.
Tutabaki na wewe hapa ama urudi kwenye umetoka.
Hey! Kuja. Ona. Hizi ni nyoka ndani ya mti.
Tutabaki na wewe hapa ama urudi kwenye umetoka.
Hii kitu inafanya nini hapa? Ngoja.
Usimwagilie vitu zangu hiyo maji.
Lazima.
Usimwagilie nyumba yangu hiyo maji.
Lazima.
Usimwagilie.
Huyu ndio bwanako, si ndio? Toka hapa.
Wewe ndo bwana wangu. Wacha kupiga na hiyo kitu.
Toka hapo. Toka.
Wacha kupiga.
Usinikaribie.
Usipige na hiyo.
Lazima hii mti nitaangusha.
Haitaanguka. Iko na nguvu, iko na nguvu.
Lazima nitakuja hapa. Lazima.
Iko na nguvu, iko na nguvu.
Ndio tumeanza. Toa sura yako hapa.
Ah, wacha, wacha Mark, wacha.
Toa. Toka hapo. Toka. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Toka hapo. Ile inatuchungulia hapa inatufungia njia. Ile inachungulia hapa inatufungia njia, si ndio?
Wacha kuipiga.
Ndio. Antena zinaniambia lazima ni make sure hii mti imeanguka.
Lazima ni make sure nimemaliza kitu iko hapa ndani. Toka. Toka hapo ndani. Unachungulia nani? Oh, kwa hivyo hapo ndio unapigia nduru, si ndio? Eh? Toka, toka hapa.
Acha, acha, acha kupiga.
Wacha kuchungulia hapa.
Usipige.
Sinde katika jina. Wachana na kitambaa yangu.
Pita, pita tu, enda, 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 enda.
Wachana na kitambaa yangu wewe. Niende.
Enda tu, achana na mimi, enda.
Nifungulie hapa nipite. Mbona unanizibia? Unaniambia niende na umenifungia hapa.
Nimefungua, nimefungua, enda tu.
Twende. Hey! Mbona unanidanganya?
Enda.
Katika jina la Yesu Kristo. Toka hapo. Toka.
Wacha, wacha, nimefungua, nimefungua, nimefungua.
Toka hapa. Toka. Unadhani unanidanganya hapa ati nitoke?
Nimefungua aki,
Nitoke niende na unafunga.
nimefungua.
Nitoke niende na nimefunga hapa.
Unanimaliza wewe.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ah, ni mama, nimefungua, nimefungua.
Katika jina, toka hapo. Toka nyuma ya mti.